So again guys, there's this trending story ya mwanamke ambaye anateseka Abu Dhabi. Huyu msichana yuko Abu Dhabi na ni msichana ambaye ametoka Kenya na ni msichana ambaye amepatwa na wazimu as we are talking at the moment. Ni story ambayo imefika siku 2 sasa ni msichana ambaye hajulikani kwao na jina lake limetolewa, lakini watu mpaka sasa ambao tunaongea hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza akasema anamfahamu huyu msichana ama anajua kwao huyu msichana. Of course watu walikuwa wanamfananisha na a certain lady ambaye yuko famous kwa TikTok ambaye kazi yake ni kufanya comedy ambaye inaitwa Samira. Most of you guys know the lady, but the real sense imetokea ya kwamba she's not Samira, she's person else ambaye ametoka up country of our country Kenya, na anateseka kwa sababu ameingiwa na uenda wazimu, na there's no any person ambaye amejitokeza akasema anamfahamu. Jina lake nitakuandikia hapo chini, at least kama unajua hiyo family ama utashare hii video ili imfikie muhusika wa hii family. Na guys, hii inatufundisha kitu ambacho lazima watu wengi wafahamu. Kuna kitu ambacho kinaitwa agent ama kuna kitu ambacho kinaitwa official office that will take you or will make you that you gonna travel uende ukafanya kazi ya domestic work nchi yoyote ile ambayo iko nje ya nchi yako Kenya. Of course, hata ukiwa pale pale Kenya tayari siku hizi kumekuwa kituo ama kumekuwa ofisi ambayo inasuluhisha ama inashughulikia wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. So unaona huyu msichana ni msichana ambaye alisafiri Abu Dhabi bila kutumia agent yote. Unapata kazi online, una apply online kazi, unaenda kule kama ni Saudia, kama directly bila information yoyote ya government, haijui kuhusu wewe, haijui, they don't know anything about you. Kwa sababu gani? Umesafiri na visiting visa. After kusafiri na visiting visa, umeenda kule, umetafuta job, umepata, na unaingia kazini, hauna ID, hauna nini, hauna nini, wewe na passport yako peke yako. Mwisho wa siku kinakuramba, hakuna mtu yote ambaye kuna information yako kujua umetoka wapi, umetoka nchi place gani, they don't know anything about you. It's just that maybe wakusikia unaongea Kiswahili waseme huyu anaweza kuwa ni Mtanzania ama ni Mkenya, ama uko na ile wristband, at least mtu ajue oh, huyu ni Mkenya kwa sababu amevaa band hii na hii na hii. So guys, ni kitu ambacho tujaribu kuelimisha ndugu zetu ambao wanataka kusafiri kwa nchi za Uarabuni ya kwamba ni lazima wachukue official, yani wafuate zile njia taratibu zote ambazo zinafaa kufuatwa, wasichukue njia ya mkato, kwa sababu njia ya mkato siku zote mwisho wa siku ina consequences, na hizo consequences hujui kama zitakuwa positive ama negative. Zikikuwa positive, my friend, unaweza ukaenjoy, but zikikuwa negative you don't know what's gonna happen next day. Mtu anaweza akaumia, anaweza akagonjeka, anaweza akafariki, watu familia yake isijue chochote. At least kama umesafiri na agent unaweza ukapata ile nguvu audacity ya kusema kwamba wale agent ambao wamekusafirisha, ile ofisi ambayo imekusafirisha, familia yako itashika ile ofisi iseme mregesheni mtoto wetu kwetu. Lakini sasa haukusafiri na agent, umesafiri tu kujikatia tikiti kwa sababu labda mtu amekuunganisha job, umeenda direct kule kazini, ama umesafiri kwa sababu ulikuwa umeenda kule kama visitor, ukaangukia kazi ya nyumba ukamwacha ufanye kuliko kwamba urudi nyumbani kwa sababu umekosa kazi. That those people ambao wanalipa pesa nyingi wakafanya kazi fulani sa Abu Dhabi, mwisho wa siku ujue kwamba Kenya sasa hii hawapewi working visa directly from Kenya kwenda Abu Dhabi. Lazima uende ukatafute kazi upate, urudi, labda ndio utumie tena working visa. So most of the agent kwa sasa tunavyoongea wanakutuma nini? Wanakutuma na kama visiting visa. Na nishaikuja hapa nika advise watu wa kwamba kataeni hizi stories za visiting visa, kwa sababu once ukisafiri na visiting visa security yako iko chini sana kulingana na yule ambaye amesafiri na working visa. Yule ambaye amesafiri na working visa at least kuna documents ambazo zinamsupport, ambazo ziko na security ambayo inamlinda yeye ambaye amesafiri. Hata kama hautashughulikiwa, huwa ni ignorance ya wale watu ambao wanafaa kushughulikia, lakini si kwamba ati serikali imeachilia bila document yote ya kutokushughulikia wewe. And that's the same thing ambayo inaendelea Kenya sahii ya kwamba people are being recruited to travel to Saudi Arabia by the government of Kenya just to go like that without any agency. Of course, sawa, mtasema labda serikali itashughulikia watu ambao watasafiri kule, lakini mwisho wa siku tujue ya kwamba kitakuwa hatarini kwao, kwa sababu kupata msaada wa karibu hawatapata msaada wa karibu, na that's why the other day nilituma barua kwa rais wa Kenya, at least hiyo barua imfikie, hiyo barua imfikie, ndo tujaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo vitawekwa mustakabali ili watu ambao wamesafiri Saudia, nchi zozote za Warabuni waweze kusaidika endapo watapatana na majanga yote ama emergency yote kule. Kwa sababu gani? Unapata unafanya kazi Dubai ama unafanya kazi Saudia, unafanya kazi umepata na jambo fulani, wewe na simu yako, you don't have any person ambao unaweza ukampigia kwa ile simu kumwambia, isipokuwa ni wale marafiki zako ambao ukiwaambia pia ni kama wawasambazia umbea tu. There's nothing that they're going to do.
Just that watasambaza umbea kwa ma TikTok nini na nini, but no one will come there at least ajue shida gani unapitia. So you can imagine kungekuwa kuna ofisi ambayo imewekwa na rais ama imewekwa na serikali ya Kenya rasmi ya kwamba hii inasaidia Wakenya ambao wako Riyadh, hii ofisi inasaidia Wakenya ambao wako Doha, hii ofisi inasaidia Wakenya ambao wako each and every place ambayo iko kule. Kijiofisi tu waajiri watu ambao kwa zile ofisi waweke watu ambao wana experience ya kazi ya hizo. Watu gani ambao wanateseka sana sana ambao kwa Saudia ama ambao kwa Warabuni, wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, sio wote, lakini most of them. Watafute hawa watu. There are people ambao wako Kenya sasa wanahangaika na wamekataa kabisa kusafiri tena. Let them take these people ambao wako na hiyo experience, wao ndio wanajua ule uchungu, waweke kwa hizo offices. I'm very much sure 100% hawa watu wakipata information yote ya kwamba kuna kadama ndani ya nyumba ama kuna kadama mahali fulani anateseka, wata take action immediately, kwa sababu they know very well whatever is happening ama whatever happened to them. Lakini sasa unatafuta mtu ambaye kuna pesa zake, sijui ako na degree, sijui nini na nini, amesomea sijui human rights, sijui na nini, degree zote, PhD zote, atakuja pale hakuna kitu ambacho atasaidia. Yeye atakuja pale atakuwa yangoja mshahara, atumie mshahara na familia yake enjoy, that's all. Hakuna kitu ambacho atasaidia, hakuna. Hizi embassy zote ambazo ziko huku Uarabuni, embassy gani ambayo tushasikia imesaidia? Na kama ni kesi mbili ni tatu pekee, hakuna zaidi ya hizo, ambao tunajua mpaka tukaanza kusifia tukasema, oh, tuko na embassy, very good embassy kwa nchi fulani ambayo imesaidia Wakenya kwa sababu Wakenya walikuwa wanapitia hivi na hivi na hivi. Hakuna. Nilisema vifo, dhulma, mateso ya kila siku imekuwa kama kawaida kwa mtoto wa Kenya. Yani sasa hivi ukijulikana wewe ni Mkenya, hiyo ni kitu cha kawaida wewe kuteseka. It's just normal thing, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye atakuja atasimama akusaidie. Tuangalie wenzetu wa Philippines. Philippines wako na ofisi zao kila mahali. Mtu akiteseka kidogo tu, akituma information tu, akisema mahali fulani mimi na mimi naumia hapa na hapa, embassy yao ina take action. Kama ni kujachukuliwa, kama ni kurekebishwa, kama ni kuregeshwa ofisini, atafutwe kazi nyingine. Kama yeye ndo anasumbua, chukuliwa, aregeshwe nyumbani. That those things ambazo lazima ziekwe katikati, ili ndio watu. Wewe unakaa tu hapo ukisema watu wasafiri waende wakatafute pesa, kama wewe mwenyewe umeshindwa kutafutia kazi kwa ile nchi yetu, wakati ule ulisema tukupigie kura ndio ili utupe kazi, umeshindwa kutupa kazi pale, watusukuma kwa serikali nyingine ndio ili ikatupe kazi nchi nyingine. Sawa, tumekubali kwenda kule kutafuta kazi ili tupate pesa. Zile pesa bado tutazituma kwa nchi yetu, zinatengeza tax, we pay tax indirectly. Mwisho wa siku ni safetyness tu pekee tutashindwa. Na wewe kazi yako kubwa ni to protect those people or those citizens with their properties. Sasa utatuprotect vipi wakati sisi tuko nje ya nchi na washindwa kutuwekea mustakabadhi wa sheria ama wa offices ambazo zitatusaidia sisi to protect kama citizens of Kenya? Kwa sababu hiyo ndo haki ama hiyo ndo haki yetu sisi tuipate kwa serikali ambayo tunalipia ushuru ili endelee. So guys, ni kitu ambacho mimi kimenihuzunisha na nikasema at least I have to come up and talk about it, kwa sababu we should ama we must not keep quiet whenever we see something ambayo sio sawa kwa jamii inaendelea, na tunyamaze kwa kuwa tuogopa kutamka. No, tutatamka, tuongee ile kitu ambayo ni ukweli. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe.